Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumekutana na mdau wa michezo hapa, tunataka tuzungumze kinagaubaga juu ya swala zima la Prince Dube ndani ya klabu ya Azam FC kuaga na kuondoka kwenda klabu nyingine ambayo bado haijawekwa wazi, japo tetesi tetesi zinatajwa kwamba ni klabu hizi mbili kubwa kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans. Mgeni wetu karibu sana,
Asante mheshimiwa.
jitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani, jina lako?
Kwa jina naitwa Abdul Yasini Mateleka, ni mdau wa michezo.
Kwa michezo. Okay, kuna swala hili la Prince Dube ambalo linapiga sana kelele. Watu wengi sana wanapiga kelele Prince Dube, Prince Dube amezungumza maneno kadhaa kabla hajaomba kuondoka na kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Azam, na alizungumza kifupi kwamba ndani ya klabu ya Azam kuna watu ambao kwa maana ya viongozi ambao hawapendi timu fulani ifungwe, endapo labda ikipoteza matokeo au ikipoteza mchezo basi wao wanaumia, na ile timu ikifunga wao wanafurahi. Hiyo unazungumziaje hilo?
Hiyo ipo kwenye, unajua Tanzania, role model wa mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Ukiacha Simba na Yanga hakuna role model Tanzania ya mpira. Na ndio maana kila klabu cha mpira Tanzania lazima kuna washabiki wa Simba na wa Yanga. Kila klabu unajua Tanzania ya mpira, iwe klabu ya polisi, iwe klabu ya jeshi, ina wa Simba na ina Yanga.
Na Yanga ndani yake. Okay.
Sawa? Kwa hiyo Prince Dube kusema kwamba kwenye Azam kuna upande wapo wa Yanga viongozi na upande wapo wa Simba ni sahihi.
Kwa hiyo kitu hicho kitu cha uhalali kabisa.
Ni sahihi. Huwezi kukwepa kwa hilo.
Sasa okay, kama kuna viongozi ambao wanaipenda Yanga au wanaipenda Simba, kwa nini waweke mapenzi yao hadharani mpaka kuonyesha wachezaji kwamba wao wanaipenda timu fulani?
Hiyo ni uruka tu ya mtu. Lakini sio viongozi wote kwamba anajinasibu. Sio wote. Mfano leo Minziro si Yanga, tena Yanga damu kabisa, tena lialia. Lakini anapocheza na Yanga anatamani sana ashinde ili aionyeshe Yanga kwamba yeye ni zaidi. Lakini yeye anapenda Yanga na amechezea Yanga. Lakini anapocheza na Yanga hata akiwa prison akiwa wapi anakuwa mkali sana kufungwa na Yanga. Alikadhalika Julio, si Simba damu. Hamna asijua. Lakini akiwa timu anafundisha yeye, inacheza na Simba, anakuwa anataka ashinde ili apate matokeo yeye. Angalau ataumia moyoni baadaye kwa sababu ameifunga Simba. Lakini anafurahi pale kama kaifunga Simba.
Sawa kabisa.
Kwa hizo vitu vipo. Hiyo ni huru kwa viongozi tu kujionyesha, kujinasibu kwa Simba na Yanga.
Prince Dube kuna kitu amekizungumza. Amesema mchezaji unapojiunga ndani ya klabu fulani unakuwa na malengo yako, na vile vile kuna malengo ya klabu, na vile vile kuna future. Azam FC ni timu ambayo kwa Tanzania ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, kwa maana inamiliki uwanja. Azam FC ni timu ambayo inamilikiwa na tajiri mkubwa ndani ya nchi yetu. Sasa wanashindwa wapi? Ukiangalia hata Azam FC kwenye michuano ya kimataifa ni timu kama ambayo inaenda kwa kujikwakwa, yaani inajikokota, kitu ambacho wengi hawakutegemea, kwa sababu wachezaji wanalipa vizuri, wana mazingira mazuri ya michezo, wanalala sehemu nzuri, wanalipa vizuri mishahara, lakini nyuma ya pazia ndo tunaanza kusikia maneno kama.
Inajiokota.
Unafikiri hili ndo limekwamisha Azam msimu uliopita kwenye kujiunga na kwa hatua ya makundi katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Mimi niseme Tanzania hakuna timu yenye uwezo mkubwa kama Azam. Azam ina kila kitu juu ya Azam. Unaweza ukasema Barcelona ukaihamishia pale. Yaani ina kila kitu Azam. Ni timu ya kwanza yenye uwanja wake wa kisasa Tanzania. Ukiepusha na vigogo wa soka Tanzania, Simba na Yanga. Azam ina kila kitu, ina gym, ina hosteli, ina kila kitu Azam. Azam inajua kusajili wachezaji. Azam ina wachezaji bora kuliko Simba, kuliko Yanga.
Ni sahihi.
Azam ina wachezaji bora.
Hapo inanikumbusha mwaka ule fulani Simba ilifanya mapinduzi ya usajili wa wachezaji. Ilimchukua Aishi Manula, ikamchukua John Bocco, Shomari Kapombe,
Kapombe, na Nyoni Erasto na kama sasa sita walichukua pale.
Erasto Nyoni, takriban
Kama sita.
wachezaji wanne watano waliwachukua kutoka Azam kuwaleta Simba Sports Club.
Walichukua. Walichukua Simba.
Na hao wachezaji ambao wamefanya Simba iendelee kuwa imara mpaka leo.
Mpaka leo. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ndani ya Azam FC kulikuwa na jicho la kipekee. Sasa turudi. Tumeona umesema Azam ina kila kitu.
Ina kila kitu.
Okay. Prince Dube anaelekea wapi? Tuachane na hiyo mada ya Azam ya nini? Prince Dube anaelekea wapi?
Kuna vitu viwili nikwambie kwanza. Naomba hii ya Dube niweke pembeni, niweke pembeni kwanza. Azam ukitoa Yanga yote ile Yanga ilivyo. Ile Yanga ilivyo yote ipeleke Azam. Alafu chukua Azam kama ilivyo ipeleke Yanga. Inakuwa bingwa Yanga. Ukiitoa Azam kama ilivyo ipeleke Simba. Chukua Simba kama ilivyo ipeleke Azam, inaingia robo finali Simba. Kwa nini nasema hivyo? Bakhresa wakati anaichukua Mbagala Market ile kuigeuza Azam, msimu wa kwanza ilichukua ubingwa. Sawa? Ilikuwa bado Azam haijajiweka kisoka moja kwa moja. Yaani haijajenga Australia, haijajenga ilikuwa Azam kama Azam. Kwa hivyo toa Mbagala papa kaileta Azam. First kabla mambo ya mpira hajakaa sawa, ikachukua ubingwa mara kwanza.
Ni kweli.
Sawa?
Azam alichukua ubingwa.
Ehe. Ilivyoingia kwenye mfumo wa uendeshaji wa Azam Bakhresa pale, ndipo ipo draw mpaka leo unavyoona achukua ubingwa. Kuna kitu ndani ya ofisi yenyewe ya Azam Bakhresa. Mawili. Labda zindiko sio la mpira, labda zindiko la biashara, vinywaji tu, huwezi jua. Sababu kila kitu kipo.
Kwa hiyo hapo tunazungumzia vile imani za kishirikina zinaweza zikawepo.
Ndio nakwambia kila kitu jiulize mwenyewe, kila kitu mfano familia yako, kila kitu umeweka ndani. Lakini bado mkeo anatoka nje kuomba chakula.
Leo tulitegemea kuona kama Simba na Yanga wameingia robo finali ya ligi ya mabingwa, Na yeye angeingia robo finali kwa sababu Azam ana uwezo, kitu ambacho wengi wanajua.
Yeye angeingia robo na yeye au nusu. Kwa sababu ana uwezo, niambie nini Azam hana? Nini hana Azam?
Sasa Prince Dube ameibua madudu.
Ndio hayo moja moja anaanza kuokota. Yeye anakota moja moja Prince Dube.
Dube amesema ndani ya Azamu wewe unaweza kuwa na malengo mazuri lakini viongozi hawataki malengo.
Mbona vile? Ndio maana nikasema kuna kitu pale Azam. Ukichukua Azam upeleka Simba, ukipeleka Yanga, Yanga anakuwa bingwa. Timu wachezaji wale Yanga anakuwa bingwa. Ukichukua wa Yanga wao unajua kina yao yao kina wapeleke pale Azam. Hayui bingwa. Shida nini?
Okay, tuachane na hilo. Twende kwenye mada sasa.
Kwa Prince Dube.
Dube anaelekea wapi?
Prince Dube mimi binafsi naona Yanga wanataka kuiambia Azam kama wao ni wakubwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Young Africans wanamchukua Prince Dube.
Wanamchukua Prince Dube kwa kulipa ya Feitoto.
Kwa hiyo wanakomoa.
Sababu ya Feitoto Yanga aliwauma. Tena aliwauma sana. Mpaka moyoni kabisa iliwauma. Unajua mtu anatoka mpaka na damu, anatoa na damu na unatoka nayo. Na mtu anakuwa anatoa kitu mpaka roho nyongo inakatika ile. Sababu wakati Feitoto anaikataa Yanga, alikuwa kwenye piki.
Kwa hiyo Ya, alikuwa kwenye form nzuri sana.
Form nzuri sana Yanga. Ndio alikuwa anatengeneza mabao. Mayele akishinda assist ya nani?
Ya Feitoto, Faisal.
Feitoto. Hamna asiyejua. Alafu wamemchukua kama vile mtu unamchukua kuku baada ya kuchinja unamng'ata na meno. Yaani kwa hasira. Yanga imewauma sana ile. Kwa hiyo Yanga kwa 100% nasema wanataka kumchukua Prince Dube. Prince Dube.
Unafikiri Prince Dube ana nafasi ndani ya Young Africans? Kwa nini Prince Dube asijiunge na Simba Sports Club? Kwa sababu Simba tumeona Baleke ameondoka, tumeona Moses Phiri ameondoka, wamesajili wachezaji wawili. Anaitwa Pajobe
Ajobe, nani yule mwingine yule?
na yule mwenzie, bado tunaona hawana uwezo mkubwa sana. Kwa nini Simba singepata hii fursa kumchukua Prince Dube akikaa pale katikati? Na ukiangalia Prince Dube amekuwa ni mchezaji ambaye anaiadhibu sana Simba Sports Club. Mara nyingi sana Simba wanaumia wanapocheza na Azam kupitia Prince Dube.
Ni kweli.
Kwa nini Simba wasichukue sasa kibubu chao Mohamed Dewji na viongozi wa Simba akina Mangungu, akina Try Again, akina Kajula wakasema sasa imetosha, tunamchukua Prince Dube mzima mzima, tunamuingiza ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Alafu wakaangalia mchezaji mmoja kati ya wale ambao umewasajili wangempa mkono wa kwaheri, bwana wewe nenda, sisi msimu ujao tutakuwa na Prince Dube. Hiyo ikoje? Isingekaa vizuri sana hiyo.
Hiyo ingekaa vizuri, lakini Simba na Azam hawachukui wachezaji kwa staili hiyo. Simba na Azam hawachukuliani wachezaji kwa staili hiyo. Mwanzo ulisema Simba alichukua wachezaji 6 au 5 kutoka Azam na Kapombe na nani tunataja. Hayo ndio makubaliano ya Azam na Simba. Hawana kukomoana. Hili la kukomoana la Prince Dube kwenda Yanga. Sawa? Simba hawakomoani. Simba wanaiomba tu Azam. Naomba wachezaji huyu na huyu na huyu tunamtaka. Azam akikataa wanaacha. Wanasajili sehemu nyingine.
Kwa hiyo Simba ni watu wa staarabu.
Kwa Azam ni staarabu. Hawana rekodi yoyote ya kuchukua mchezaji wa ovyo.
Kwa hiyo Yanga na Azam ndio wanakomoana.
Hawana komoana sasa sababu washaanza kukomoana. Lakini hata Azam wanamruhusu yule dogo nani yule Shwaboy. Hawajapenda, lakini walionyesha na mapenzi yao na Yanga.
Wakasema basi nenda
Wakasema nenda tu Yanga. Sio kama walikuwa hawamtaki Sure Boy.
hata Mudathiri.
Hadi Mudathiri wote. Sio walikuwa hawataki, wanawataka. Sema muona tayari watoto washakuwa na ile hali ya uyanga yanga, hata usiwang'ang'anie. Nendeni. Wao kwa hasira sasa ndio kamchukua Feitoto. Wamelipa yale mawili. Yaliwauma sana Yanga. Yanga leo sasa wanalipa na wao, wana Prince Dube vunja mkataba. Afu rudi huku kwetu.
Njo timu ya Yanga achukue nafasi ya Mayele Fiston.
Tunakuhitaji nusu finali klabu bingwa ya Mayele. Ndio maana yake. Ndio akili ya Yanga.
Ndo huyu ndo Fiston Mayele anayekuja.
Lakini
Lakini kuna tetesi nyingine zinatajwa vile vile. Fiston Kalala Mayele ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Pyramid kule nchini Misri, na tetesi za chini chini zinatajwa anakuja nchini Tanzania, moja ya klabu kubwa hizi tatu kwa maana ya Simba, Azam na Young Africans, basi anaingia ndani ya klabu mojawapo. Hiyo unaizungumziaje?
targeti ziko mbili. Mayele ana targeti mbili ya kwenda Azam au Simba.
Mbili.
Targeti hizi. Kwa hiyo atarudi kwa targeti timu mbili, Azam na Simba.
Mbona hiyo vita sasa?
Azam wanazidi kulipwa na wao. Watakumchukua tena Mayele aje acheze pale Azam. Kama wamechukua Bangala, ndio Bangala yuko pale.
Yani Kibanga.
Djuma wamemchukua Juma Shabani afanye mazoezi tu pale juu. Hawajamsajili. Yaani jeuri yao tu ile. Na hizi timu mbili Simba, hizi timu mbili ya Azam na Yanga kuna vitu wanasigana. Sawa? Wewe pia kwa sababu mtu amchukua Shabani anamweka mazoezini tu pale Azam. Hawajamsajili. Banga anamsajili. Wakati huo Banga ya Juma, Shabani na Feitoto ndo namba za Yanga zile. Namba za Yanga zile. Shabani, Bangala, Feitoto. Lakini Azam alikomba vyote akaweka pembeni. Mmoja anamtumia, wawili anawatumia, mmoja kwa benchi, sijui kampeleka wapi. Kwa hiyo sasa hivi wanataka Mayele pia aje pale Azam. Simba kuna sintofahamu hiyo hiyo ipo. Lakini Azam ndio target yao nayo. Wao wamchukua Dube, wamchukua Mayele. Target ya Azam.
Azam wakimpata Mayele itakuwaje?
Wataongeza turufu. Wataongeza turufu kama ya Dube.
Je, Mayele anaweza kavusha Azam kwenda robo finali au hatua ya makundi?
Kama Azam wataingia kwenye hatua hiyo ya kushirikishwa au klabu bingwa, wakipata mtu kama Mayele na Feitoto yuko pale, kina Junior wale, kina Kamiko, Azam atafanya vizuri pale mbele.
Je, ikitokea Simba amebahatisha Mayele huyo ndani ya wekundu wa Msimbazi,
Itakuwa imewasaidia sana Simba. Sababu Simba hawajapata striker force.
Simba atakuwa
Mayele ni striker force. Sawa? Anajua kudribble, kupiga, kukimbia, anajua.
Yanga watakubali Fiston Kalala Mayele aende ndani ya klabu ya Simba kwa sababu Yanga na Simba ni wapinzani wakubwa, na ukizingatia ni kweli sio mchezaji wao, ametoka kwenye klabu nyingine, ni sahihi.
Sio mchezaji wao, sio mchezaji wao. Hana mamlaka yote nazo na Mayele.
Mashabiki, wapenzi, wadau wa Young Africans watakubali Fiston Kalala Mayele ambaye yeye binafsi mchezaji Fiston Mayele amewaingiza Yanga mpaka wameingia fainali hatua ya kombe la shirikisho msimu uliopita klabu ya Young Africans. Hapo naizungumziaje hilo jambo?
Yaani Yanga hamna mwanachama mpenzi au kiongozi atakayekubali Mayele kucheza Simba. Hamna atakayekubali. Lakini Mayele mwenyewe hana mkataba na Yanga. Sawa, iko timu nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuja Simba ni jambo sahihi tu kwake. Na hamna atakayemzuia. Itabaki kuuma moyoni mtu anacheza. Sawa sawa na Feitoto kumzuia asende Azam, mwisho wa siku ameenda Azam. Sikacheza Azam. Kwa hiyo Mayele watasema mwisho wa siku kama mwenyewe kaamua kwenda Simba, atachezea Simba. Hakuna kumzuia Simba. Yeye ni mambo, sababu Mayele hapa anafuata hela.
Pesa na yale ya kutupiwa majini, yasema mimi natupiwa majini.
Hana upenzi na Simba la Yanga. Yale majini yanayotupiwa, unajua
Ni majini kweli au kauli tu za mchezaji kusema natupiwa majini?
timu zetu za Simba na Yanga, hayo mambo yapo kabisa.
Kabisa.
Timu zetu zipo, hayo mambo yapo.
Mtazamaji, unaambiwa ishu ya Fiston Kalala Mayele kutupiwa majini na Club Young Africans, unaambiwa hiyo ni habari ya kweli na hayo mambo yapo.
Yapo hayo mambo.
Inakuwaje Fiston Kalala Mayele yuko ndani ya klabu nyingine na wala sio mshindani wa Young Africans? Inatokea Mayele mwenyewe anasema mimi natupiwa majini na Yanga, na wewe unasema hayo mambo kwenye mpira wa Tanzania yapo.
Unajua ikoje? Mayele katoka Yanga ikiwa Yanga bado anamhitaji. Sawa? Katoka Yanga kishingo upande. Pale Yanga kuna wale wazee wa Yanga wale na mzee Akilimali na wenzao wale wazee wale. Wakasema tuone kama atacheza huko alikoenda. Sasa ile kauli pia akasema tuone kama atacheza huko anakoenda, Ndio inachangia hayo mambo.
Kabisa.
Mpaka mtu anakuwa na imani kwamba kuna majini. Maana kuna watu mpaka wazee wanasema tuone kama atacheza. Hiyo ipo.
Au itakuwa kama ya Chama na Jose Luis Miquissone, wameenda RS Berkane, mwingine akacheza akaenda Al Ahly ya Misri, baadaye wamerudi.
Mwingine wamerudi.
Inawezekana Mayele akarudi ndani ya klabu ya Young Africans.
Kurudi kwa Yanga kwa haya ambayo yalitokea sasa hivi ni vigumu. Kwa haya. Unajua mtu mfano Chama ameuzwa hakuna maneno. Jinsi Miquissone ameuzwa hakuna maneno. Amani tu ilikuwepo. Mpaka akaenda Simba nje wanatembeleana na wale wachezaji wenzao, wanasalimiana viongozi, wanasalimia, wanaongea na wanachama kwenye online, wanaongea na wanachama, wanawapa hai. Ina maana waliondoka kwa furaha na ndio maana wamerudi kwa furaha. Lakini Mayele kaondoka bado kuna sintofahamu. Sawa eh? Ile sababu anaangalia maslahi. Yanga wana 20, kule mtu ana 40, ana 55. Mayele kama nibaki Yanga kwa sababu 20 kwa mimi na Yanga mimi ni nani? Sio mwanachama, mimi sio mpenzi wa Yanga, ngoja kufanya kazi. Huku hela naifanya kazi, huku na hela nyingi, niende wapi? Mwisho wa siku kama ndio maana akasema naangalia maslahi, mimi na familia. Mpira ukiisha mwilini mwangu humu kuna maisha mengine baada ya mpira. Maisha yanajengaje? Lazima niwe na hela. Kwa hiyo kule kafuata nini? Hela.
Shekeli.
Hakuna kingine.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza na mdau hapa juu ya swala zima la Prince Dube, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Azam FC, lakini sasa inaonekana anatimka, anaelekea wapi? Wengine wanamtaja anaelekea ndani ya klabu ya Young Africans kulipiza kisasi baada ya kumchukua Feitoto Faisali alipochukuliwa kuingia ndani ya klabu ya Azam FC. Hatujui ni kweli ama uongo. Wengine wanatamani angecheza ndani ya klabu ya Simba, ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana anasema toka toke Baleke na Moses Phiri bado hawajampata mchezaji wa kukava na ile nafasi. Ukiangalia Simba Sports Club misimu kadhaa walikuwa na Meddie Kagere, wamekuwa na John Bocco, lakini sasa wanasuasua kupata striker ambaye mwenye uwezo na nguvu ya wa kupenya ndani ya safu za wapinzani na kuleta matokeo chanya ndani ya klabu ya Simba. Hatujui watamlamba Dube ama watamlamba Fiston Mayele ambaye inaonekana Fiston Mayele pengine anakamlamba Simba Sports Club kwa sababu inasemekana ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Pyramid inayoshiriki ligi kuu kule nchini Misri. Yote kwa yote tusubiri tuone itakuwaje. Asante sana.
Asante sana kwa kazi nzuri.
Shukrani sana.